Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Karibu mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika chaneli yetu hii pendwa ya Kanisa la Saa 11, tunapoendelea kutoa masomo haya kwa ajili ya kuendelea kujiimarisha katika masuala ya kiroho ili kwamba tufikie katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo kama ambavyo kitabu cha Waefeso 4:13 kimesema na kimezungumza juu ya kumfahamu sana mwana wa Mungu hata kufikia cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Karibuni sana kuanzia hapa Tanzania na hata nje ya Tanzania tunapokuwa tukiendelea kujifunza. Na leo nimekuletea somo linalosema umuhimu wa kujua uungu, umuhimu wa kujua uungu katika saa hii ya mwisho. Umuhimu wa kujua uungu katika saa hii ya mwisho ndio somo ambalo nimekuletea katika siku ya leo. Pige magoti tuombe kwa ajili ya kuanza kipindi chetu rasmi. Asante sana. Haleluya, mtakatifu Baba wa Israeli, tunakushukuru kwa neema na upendo wako mwingi ambao umeendelea kuonyesha kwetu, hasa kwa kutupatia uzima, hasa kwa kutupatia kafara kuu ya mwanao. Imetupatia uzima ambao ulikuwa si wa kwetu, na sasa umechukua kifo kilichokuwa chetu. Yesu Kristo, tunakushukuru kwa neema na upendo wako. Tunashukuru sana kwa upendo na rehema ambazo Bwana umeendelea kutuonyesha kwetu. Sasa muda huu ambapo tunakwenda kujifunza neno lako ambalo Bwana ni la msingi kulijua na kuendelea kulijifunza katika dakika hizi za mwisho, tunaomba Yesu maneno haya matakatifu yakatuandae kwa ajili ya uzima wa milele. Sante kwa kuwa tunaamini ya kwamba pale ambapo hatutaweza kuelewa vizuri, Roho wako mwema anayefanya kazi ya kuelimisha na kufundisha atatuelekeza na atatufundisha, atutie kwenye kweli yote. Jina lako Bwana litukuzwe kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuletea somo linalosema kwamba umuhimu wa kujua uungu katika saa hii ya mwisho. Umuhimu wa kujua uungu katika saa hii ya mwisho ndio somo ambalo nimekuletea. Tupo katika dakika za mwisho, tupo katika siku za mwisho, tupo katika saa za mwisho. Sasa lazima watu wa Mungu wa ujue uungu. Kuna umuhimu gani wa kujua uungu katika nyakati za mwisho? Ukisoma kitabu cha Yohana 17 fungu la 3, maandiko yanasema kwamba na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hivyo kuna haja na kuna jukumu na kuna hitaji la watu wa Mungu Kujua uungu katika nyakati za mwisho. Wapo ambao wanasema ya kwamba haina haja ya kuendelea kujifunza mambo haya. Wengine wanakuambia kwamba ukijifunza mambo ya uungu, mambo ya uungu ni siri. Wengine, yani kila mtu anakuja na hoja zake. Kwa mfano, wengi wamekuwa wakitumia hoja katika kitabu cha Acts of Apostles ukurasa wa 52, kitabu cha Matendo ya Mitume. Wamekuwa wakitumia hii nukuu, hasa baadhi ya Waadventista na baadhi ya wanamatengenezo wamekuwa wakitumia hii nukuu katika Matendo ya Mitume, kitabu cha Ellen G. White ukurasa wa 52, kinachosema kwamba asili ya Roho Mtakatifu ni siri, watu hawawezi kuieleza kwa sababu Bwana hajaifunua kwao. Watu wakiwa na maoni ya ubunifu wanaweza kuleta pamoja mafungu ya maandiko na kuyawekea ujenzi wa kibinadamu, lakini kukubali maoni haya hakutalikomaza kanisa kuhusiana na siri hizo ambazo zina kina kirefu zaidi kwa ufahamu wa mwanadamu. Ukimya ni hekima. Sasa hii nukuu wengi wamekuwa wakiitumia. Swali linakuja, kwa nini maandiko katika kitabu cha Yohana 17 fungu la 5 fungu la 3 yatuambie kwamba kumjua Mungu ndio uzima wa milele? Kwa nini mafungu yatuambie kwamba kumjua Mungu ndio uzima wa milele? Lakini pia kwa nini pia katika kitabu hiki cha Steps to Christ nacho kimedokeza kwamba kuna hitaji la watu wa Mungu kujifunza habari za Mungu, kuna hitaji la watu wa Mungu kujifunza maarifa ya kumjua Mungu. Kitabu hiki cha Steps to Christ, yani njia salama, ukurasa sura ya 10, mjumbe wa Mungu anasema, hivi, anasema kwa njia nyingi Mungu anajaribu kutujulisha tabia zake ili tupate kumjua na kushirikiana naye. Kumbe katika tabia zake Mungu anataka tumjue. Viumbe vya ulimwengu huongea na sisi kupitia milango ya ufahamu bila kukoma. Moyo unaofunuliwa utaona upendo na utukufu wa Mungu, jinsi unavyoonekana katika matendo yake na katika kazi za mikono yake. Sikio linalosikiliza laweza kusikia na kuelewa mawasiliano ya Mungu kupitia viumbe vya asili. Anasema hivi, tukifunua roho zetu na kusikia sauti ya Mungu katika viumbe vyake, tutapata kufundishwa namna ya kumtii na kumtegemea Mungu. Tena Mungu huangalia kila kitu alichokiumba, hutegemeza nyota katika mahali pakubwa pa mbinguni. Ndio maana anasema kwamba kuna hitaji la watu wa Mungu kumfahamu yeye, kumfahamu Mungu. Lakini pia kuna kitabu kingine, ukisoma kitabu pia cha kitabu pia cha nani cha huduma ya uponyaji, ametuambia pia kuna haja ya watu wa Mungu kumjua Mungu katika nyakati za mwisho. Lakini wengi wao wanasema kwamba hakuna, haitakiwi kwamba eti kufuatia mambo ya Mungu ni siri. Nani aliyekwambia? Nani aliyekwambia? Kuna mambo ambayo Mungu hajatufunulia, lakini yale ambayo ametufunulia lazima tufanye nini? Lazima tuyaseme. Lazima tuyaseme yale yote ambayo tumefunuliwa, lazima tuyaseme. Kwa hiyo hao watu ambao kazi yao ni kubeza, Kazi yao ni kubeza ujumbe ambao Mungu anakuwa ameutuma, hasa ujumbe wa kufunua tabia ya Mungu, ya kumfunua Mungu, lazima tuwaangalie kwa macho mawili mawili. Ngoja nikusomee fungu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 29:29, na kusomea mpendwa mtazamaji na msikilizaji. Maandiko yanasema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele. Mambo ya siri ni ya Bwana, lakini mambo ambayo yamefunuliwa katika kipindi chetu lazima tuyaseme. Ndio maana tumekuwa tukikuletea masomo ambayo yanasema ufunuo wa uungu leo. Sio kwamba sisi tunachapia, hapana, hatuchapii. Watu wengi wanasema kwamba mnahubiri uungu kitu gani? Uungu hauna maana gani? Lakini kuna haja ya watu wa Mungu kumjua Mungu katika dakika hizi za mwisho.
Kuna haja ya watu wa Mungu kumjua yeye katika nyakati za mwisho. Kwa hivyo hatupasi kukaa kimya katika somo la uungu, lazima tuwaambie, maana kuna umuhimu wa watu wa Mungu kujifunza. Ndio maana nimekuletea somo linalosema kwamba umuhimu wa kujua uungu katika saa hii ya mwisho. Kwa hivyo mambo ya siri ni ya Bwana, lakini yaliyofunuliwa ni ya kwetu na watoto wetu, lakini pia ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii, maneno yote ya sheria hii. Kwa hiyo lazima nikwambie kwamba kuna haja ya wewe na mimi kujifunza, tena kujifunza bila kupepesa macho, kwa sababu Mungu anachohitaji kwetu ni kumjua yeye. Tunapomjua yeye tukamilishwe katika yale ambayo anahitaji tuweze kuyaelewa, katika yale ambayo anahitaji tuweze kuyaelewa. Kwa hivyo nimekuletea somo hili ambalo linasema kwamba umuhimu wa kujifunza ama umuhimu wa kujua uungu katika nyakati za mwisho ama katika saa ya mwisho. Kuna umuhimu mkubwa sana wa watu wa Mungu kujua uungu katika nyakati hizi za mwisho. Ninaangalia kitabu kinachoitwa Ministry of Healing, yani huduma ya uponyaji, ukurasa wa 290, na hapo nilikuwa nikifuatilia, na lazima tusome ili kwamba asije kuwepo mtu wa kusema kwamba kusikia. Kila mtu lazima ajue kwamba anahitaji la kusikia mambo haya ili achukue hatua na kufanya maamuzi. Anasema hivi katika kitabu cha huduma ya uponyaji, maarifa halisi ya kumjua Mungu, maarifa halisi ya kumjua Mungu, maarifa halisi ya kumjua Mungu. Hiyo ni katika huduma ya uponyaji 400, ukurasa wa 490. Mjumbe wa Mungu anasema hivi: kama ilivyo kwa Mwokozi wetu tu katika ulimwengu huu kumtumikia Mungu tu hapa duniani, yani tuko hapa duniani kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Anasema tu hapa ulimwenguni kwa ajili ya kumtumikia Mungu na kwa maisha ya utumishi, kumfunua yeye kwa ulimwengu. Yani tuko hapa duniani kwa ajili ya kumfunua yeye, yani kwamba tabia ya Mungu idhihirike ndani yetu, ili kuwa watendakazi wenza pamoja na Mungu, ili tufanane naye na kufunua tabia yake. Ni sharti tumjue kwa usahihi, ili uweze kufunua tabia ya Mungu naye muabudu, ni lazima umjue kwa usahihi. Sasa wengi wanabeza uungu kitu gani? Uungu hauna maana, uungu hauna chochote. Lakini lazima tufahamu, lazima tumjue Mungu, lazima tumfunue na kufunua yale ambayo tumepewa. Kama nilivyokusomea kitabu cha Mambo ya Walawi, kitabu cha kwamba ya kwamba nimesoma Kumbukumbu la Torati 29:29 nasema kwamba yale ambayo tumefunuliwa ni ya kwetu na watoto wetu. Kwa hivyo yale ambayo tumefunuliwa katika habari ya uungu lazima tuyaseme. Kuna umuhimu wa kila mmoja ambaye anajiita ni Mwadventista, ni mwana matengenezo, kujua uungu katika saa hii ya mwisho. Kuna umuhimu mkubwa sana. Kwa hivyo Kumbukumbu la Torati 29:29 inasema kwamba mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele. Lazima tuyaseme. Ndiyo maana tumekuwa tukikuletea masomo yanayosema ufunuo wa uungu leo. Kwa hiyo lazima tumjue yeye kwa usahihi ili tuweze kuiga tabia yake, ili tuweze kuiga tumuige yeye, lazima tumfahamu kwa usahihi. Kumfahamu kwa usahihi. Hiyo ni katika 490 huduma ya uponyaji. Anaendelea anasema hivi, maarifa katika kumjua Mungu ndiyo msingi wa elimu yote, ndiyo msingi wa elimu yote ya kweli na utumishi wowote wa dhati. Hii ndiyo kinga pekee ya kweli dhidi ya majaribu. Ni pekee iwezayo kutufanya tufanane na Mungu katika tabia. Kumbe kitakachotufanya tufanane na Mungu katika tabia yake ni lazima tumfahamu yeye kwa usahihi zaidi. Ni lazima tujue ametoa nini kwetu.
Ni lazima tujue amefanya nini kwetu. Kwa hivyo hapo tutayajua mambo hayo ni pale tu tutakapokuwa tukijitahidi kukaa karibu na yeye na kujifunza. Na kujifunza. Ndiyo maana ukisoma kitabu cha Mithali 9 fungu la 10 utaona maandiko yamesema na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Ndiyo, ni ufahamu kweli. Lakini pia katika Petro wa pili sura ya 1 aya ya 3 Biblia inasema kwamba kupitia kumjua yeye ametukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Kwa hivyo kupitia kumjua yeye tunakirimiwa uzima, tunakirimiwa utauwa, tunakirimiwa roho wake, tunakirimiwa uzima wake. Aya, naendelea kusema hivi, mwenye hekima asijisifu, mwenye hekima hapaswi kujisifu. Ndiyo. Kwa hiyo lazima tufahamu kwamba kuna umuhimu wa kujifunza na kujua uungu katika saa hii ya mwisho, katika saa hii ya mwisho. Kwa hivyo watu wasio na utambuzi wa kiroho ili kufahamu uungu wanatumia kauli ifuatayo kama udhuru ili kutojifunza kile ambacho roho ya unabii na Biblia hufundisha juu ya uungu. Wengine wametumia hiyo kauli ya Act of Apostles ya ukurasa wa 52 ya kwamba eti Roho Mtakatifu, eti kumjua Mungu ni siri. Hawezi eti asili ya Roho Mtakatifu ni fumbo. Hiyo nukuu wameitumia vibaya, hasa hata ukienda katika kanisa la SDA, ukienda hata wana matengenezo baadhi wanakusomea hiyo nukuu kwamba asili ya Roho Mtakatifu ni siri, lakini huo ni kukosa utambuzi wa kiroho. Asili ya Roho Mtakatifu anasema ni siri, lakini ni kweli ni pale ambapo yale ambayo tujafunuliwa tuweze tukayasema. Lakini Roho Mtakatifu, mimi nikiambiwa kwamba nabii Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu ni Roho wa Yesu Kristo, kuna siri gani hapo? Siri ya utauwa imefunuliwa kwa wale wanaomcha Mungu. Siri ya utauwa imefunuliwa. Imefunuliwa kwa wale wanaomcha Mungu. Sasa wewe unasema kwamba eti nikisema Roho Mtakatifu ni Roho wa Kristo nakuwa nimetoboa siri. Sasa ngoja nikusomee kitabu cha Wakolosai, ni Wakolosai sura ya kwanza. Nikusomea Wakolosai sura ya kwanza, nitaanzia fungu ile la 26. Biblia Takatifu inasema hivi: siri ile iliyofichwa tangu zamani zote, tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake. Ni siri gani hiyo? Siri ya utauwa iliyo kuu imefunuliwa. Ndiyo ujue kwamba mambo ya uungu yanafunuliwa sasa hivi. Na lengo, tumeambiwa lengo kubwa la kufunua mambo haya katika kitabu cha Ministry of Healing tumeambiwa kwamba ni ili tufanane na Kristo katika tabia. Kwa hiyo hiyo siri Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Kwa hiyo siri ni Kristo ndani yetu. Kristo ameingiaje ndani yetu? Maana yake ni uzima ambao aliutoa, kafara ambayo alifanya. Ndiyo maana tumeambiwa kwamba siri hiyo ni Kristo ndani yetu. Siri ya utauwa ni Kristo ndani yetu. Christ in you, the hope of glory, yani tumaini la utukufu. Kwa hiyo wewe ukisema kwamba haina haja ya kujifunza uungu, kwani uungu ni kitu gani, tutakushangaa sana. Maana somo nimekuletea linasema kwamba umuhimu wa kuujua uungu katika saa hii ya mwisho, umuhimu wa kujua uungu katika nyakati hizi za mwisho.
Ellen G. White alisema kwamba uungu au wasifu wa Mungu na Kristo ni fundisho lililo nguzo la kihistoria ama wayo. Yaani hili fundisho ndiyo wayo, ndiyo nguzo. Je, somo hili lingekuwaje? Ni fundisho lililo nguzo la kihistoria na hatutakiwi hata kulijadili. Je, hii fundisho ambayo ndiyo nguzo na msingi wa imani yetu kumjua Mungu, je, tusilijadili? Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tusilijadili? Ni nini muktadha wa kauli ya Ellen G. White kwamba hatupaswi kubishania wasifu wa Mungu? Ni nini muktadha wake ni nini? Ni nini uzito kidogo wa ushahidi unaojulikana juu ya swala hili? Sio jambo jipya kwamba kuna wale wanaojaribu kuleta ndani nadharia ambazo zingeondoa nguzo za imani yetu kuhusiana na patakatifu na wasifu wa Mungu na Kristo, kwamba hatupaswi kujua chochote juu ya wasifu wa Mungu na Kristo na hatuwezi kujadili jambo hili. Je, ni kweli? Inaleta maana? Uungu kama fundisho lililo nguzo za imani yetu. Nyayo za wasifu wa Mungu na za Kristo. Wale wanaotafuta kuondoa nyayo za zamani hawashikilii kwa bidii, hawakumbuki jinsi walivyompokea na walivyopokea na kulisikia. Wale wanaojaribu kuleta ndani nadharia ambazo zingeondoa nguzo za imani yetu kuhusiana na hema takatifu au kuhusiana na sura ya Mungu au Kristo, wanafanya kazi kama vipofu. Wanaoondoa msingi wa imani yetu, nabii anasema kwamba wanafanya kazi kama vipofu. Wanafanya kazi kama vipofu. Na hawa ni wale ambao wanaondoa kazi yao, wanaondoa nguzo za imani yetu kuhusiana na hema takatifu au kuhusiana na sura ya Mungu au sura ya Kristo. Anasema wanafanya kazi kama vipofu, wanatafuta kuleta ndani mashaka na kuweka watu wa Mungu katika kuelea ovyo bila nanga. Hiyo utaipata katika Manuscript Release ukurasa wa 760 aya ya 9 na ya 5. Kwa hivyo lazima tufahamu kwamba nguzo za imani yetu ni wasifu wa Mungu na Kristo, lakini pia na fundisho la hema takatifu. Lakini utaona kwamba watu leo mambo hayo wanayapuuzia, na kuna anguko kubwa sana la kupuuzia mambo haya. Kwa hiyo mimi naamini ya kwamba mtu anayesikiliza na kufuatia masomo haya ataamka na kujua kwamba hitaji lake ni nini, ama hitaji letu ni nini katika saa ya mwisho. Katika mswada huu tutathibitisha kuwa asili ya Roho Mtakatifu ni tofauti kabisa kuliko nani ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo lazima tutofautishe asili ya Roho Mtakatifu na nani ni Roho Mtakatifu, na ni lini na namna gani alikuwa nafsi ya tatu ya uungu, tukizingatia katika fikra kwamba Roho Mtakatifu daima amekuwepo tangu milele kama Roho mmoja wa milele. Kwa hivyo nikikuletea somo linalosema kwamba nani, ni lini, ni kwa namna gani Roho Mtakatifu alikuwa nafsi ya tatu ya uungu, usishangae, maana roho ya unabii imejaribu kutudokeza ni wakati ambapo Yesu ameacha enzi na utukufu na kushuka kama mwanadamu, na anapopigwa misumari na kusema imekwisha, basi anatangaza kwamba tayari moja kwa moja anapoenda mbinguni, anapopaa mbinguni, anamwaga yule msaidizi wake, ndiyo nafsi ya tatu ya uungu, yeye akiwa ameshikilia ubinadamu milele. Kwa hivyo lazima tujue kwamba ni lini, ni wakati gani. Mtu akija akakwambia ni lini Roho Mtakatifu imekuwa nafsi tatu ya uungu, usishangae, kwa sababu kitu kicho kimefunuliwa. Kwa hiyo mambo yaliyofunuliwa, mambo ambayo yamefunuliwa lazima tuyaseme, lakini yale ambayo hayajafunuliwa, hapana, hayo hatuwezi kuyaweka wazi, ni siri. Lazima tufahamu kwamba Mungu ni roho na kuna roho mmoja.
Mungu ni roho na kuna roho mmoja. Anasema iko wazi kutoka katika ushahidi ufuatao kwamba Mungu ni roho na kwamba kuna roho mmoja au huyo roho mmoja hufanyiza nafsi zote tatu kwa uungu wa Mungu mmoja. Basi si zaidi damu yake Kristo ambaye kwamba kwa roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhambi zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Hiyo utaipata katika Waebrania 9:14. Katika Yohana 4:24 anasema hivi, Mungu ni roho, nao mwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Lakini pia katika Wakorintho wa kwanza 6 fungu la 17 anasema, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Tarudia tena, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Katika Wakorintho wa kwanza pia 12 fungu la 13 anasema hivi, kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa na kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyeshwa roho mmoja. Hiyo ni katika Wakorintho wa kwanza 12 fungu la 13. Lakini pia katika Testimonies for the Church, yani volume ya 9 ukurasa wa 189 anasema hivi, wanaye Mungu mmoja na Mwokozi mmoja na Roho mmoja, Roho wa Kristo ataleta umoja katika matabaka yao. Lakini pia katika Wakorintho wa pili 3 fungu la 17 anasema hivi, basi Bwana ndiye yule Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Kwa hiyo anaendelea kusema hivi, yeye Kristo aliteseka kwa mauti iliyokuwa yetu na kusudi tupate kupokea uzima uliokuwa wake. Hiyo ni katika Desire of Ages ukurasa wa 25, Wakorintho wa kwanza 11:24 hadi 26, lakini pia Yohana 6 fungu la 53 na 54, lakini pia Tito fungu la 3, Tito sura ya 3 na fungu la 5 na la 6. Kristo anawapatia pumzi ya Roho wake mwenyewe, nafsi ya uzima wake mwenyewe. Hiyo ni katika Desire of Ages ukurasa wa 827 aya ya 3. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ama nguvu ya Mungu ni uzima, ni pumzi ya uzima wa kiroho katika nafsi ama katika roho. Anasema kutolewa kwa roho ni kutolewa kwa uzima wa Kristo, humuisha mpokeaji kwa sifa za kiasili za Kristo. Kwa hivyo Roho Mtakatifu maandiko yamemuelezea kwamba ni uzima wa Kristo. Sasa watu wanakuja wanakuambia kwamba hayo mambo ni siri, hakuna haja ya kuyaelewa na kujifunza. Mwingine anaishia kusema kwamba Roho Mtakatifu ni nguvu tu, ni msukumo tu, ni pumzi, ni uwezo. Haweki wazi kwamba ni nafsi inayojitegemea, ni asili ya Kristo ile ya kwanza, ni uzima wa Kristo ambao ametupatia sisi tuwe nao milele, ameturithisha. Unaweza usikubali waziwazi kwamba unapinga kafara, lakini ukawa ni mpingaji na ukawa ni mpinga Kristo, kwa sababu maandiko yanasema hivi, walio wengi wa kwanza watakuwa wa mwisho na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Kwa hivyo angalia usiwe miongoni mwao, ukawa unafanya kazi ya shetani bila kujua. Angalia. Sasa kuna nukuu ambayo nilikuwa naisoma hapo, hebu tuendelee kuisoma katika kitabu kile cha huduma ya huduma ya uponyaji. Aendelea kusema hivi katika nukuu hiyo kwamba, ngoja niendelee kusomea hapa. Anasema mambo ya asili tunayoona sasa yanatupa maonjo au dhana hafifu ya utukufu wa Edeni. Dhambi imeharibu uzuri wa dunia. Kwenye mambo yote duniani kunaonekana viashiria vya utendaji wa uovu. Anaendelea kusema hivi, nguvu kuu ifanyayo kazi Kupitia maumbile yote na kuhudumisha vitu vyote, sio tu kuwa ni kanuni iliyoenea, inasema iliyoenea, nguvu ifanyayo kazi ni nguvu au nguvu ifanyayo kazi kama wanasayansi wanavyofafanua. La, Mungu ni roho na bado yeye ni nafsi, kwani ndivyo alivyojidhihirisha yeye mwenyewe. Amenukuu kitabu kimoja hapa, anasema hivi cha Yeremia 10 fungu la 10 na la 11 la 16 na la 12, naomba nilisome. Anasema hivi: Bwana ndiye Mungu wa kweli, yeye ndiye Mungu aliyeviumba vitu vyote, aliyeumba dunia kwa uweza wake, ameuthibitisha ulimwengu kwa hekima yake, na kwa ufahamu wake amezitandika mbingu. Amezitandika mbingu. Anaendelea kusema hivi, nafsi ya Baba na Mwana pia umoja uliopo kati yao umeonyeshwa katika sura ya 17 ya Yohana katika sala ya Kristo kwa ajili ya wanafunzi wake. Wala si hao tunawaombea, lakini na wale watakaoliamini kwa sababu ya neno lao. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako, na hao wawe ndani yetu. Sasa ili na sisi tuwe ndani ya Kristo, lazima Kristo atoe uzima wake, ajitoe kafara uzima wake, ili na sisi tuendelee kushiriki ule umoja. Hasa bila kuyafahamu mambo haya, unafahamu kuna hasara kubwa sana. Kwa hivyo kuna haja kubwa ya watu wa Mungu kujifunza uungu katika saa hii ya mwisho. Kuna umuhimu mkubwa sana kujifunza uungu katika saa hii ya mwisho. Maana Ellen White alisema kwamba uungu au wasifu wa Mungu na Kristo ni nguzo. Ellen White mwenyewe alisema ni nguzo, fundisho la kihistoria. Somo hilo linaweza kuwa nguzo, yani fundisho la kihistoria, na hatuwezi hata kulijadili. Je, hilo somo tusijadili? Lazima tulijadili. Je, muktadha wa kauli ya Ellen White ni nini kwamba hatupaswi kubishana juu ya wasifu wa Mungu? Je, kuna uzito mdogo kiasi gani unaojulikana wa ushahidi juu ya swala hili? Je, si sababu kwamba kuona wale wanaojaribu kuleta ndani nadharia ambazo zingeondoa nguzo za imani yetu kuhusu patakatifu na kuhusu wasifu wa Mungu au Kristo? Lakini tunapaswa kutojua chochote kuhusu wasifu wa Mungu na Kristo na hatuwezi kuzijadili. Je, hiyo inaleta mantiki? Yaani leo tufikie hatua tukubaliane na yeye nukuu ya Act of Apostles ukurasa wa 52 kwamba Roho Mtakatifu asili yake ni siri, kwa hiyo hakuna haja ya kujadili. Ni kweli, lakini katika muktadha wa hiyo nukuu hana maana kwamba tusijue hata kwamba Yesu ametoa nini kwetu. Hana maana kwamba tupuuze uzima ambao Yesu ameutoa kwetu. Hana maana kwamba tupuuze kujifunza wasifu wa Mungu na Kristo. Hana maana kwamba tupuuze kujifunza masuala ya hema takatifu. Ndiyo maana katika kitabu cha MR, yani Manuscript Release ya 760 paragrafu ya 9 anasema hivi: uungu kama fundisho lililo nguzo, nyayo za wasifu wa Mungu na za Kristo. Wale wanaotafuta kuondoa nyayo za zamani hawashikilii kwa bidii, hawakumbuki jinsi walivyopokea na kusikia. Wale wanaojaribu kuleta ndani nadharia ambazo zingeondoa nguzo za imani yetu kuhusiana na hema takatifu na kuhusiana na sura ya Mungu na Kristo, wanafanya kazi kama watu vipofu, wanatafuta kuleta ndani mashaka na kuweka watu wa Mungu katika kuelea ovyo bila nanga. Unaona? Kwa hiyo wanaokanusha na kukoma kuamini na kukoma kujifunza habari za uungu wanafanya nini? Anasema wanaleta mashaka ndani yao, Na wanajiweka katika hatari ya kuanguka. Wataelea ovyo bila nanga. Wataelea ovyo bila nanga. Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba mambo haya ni ya muhimu. Mambo haya ni ya muhimu. Lakini pia Biblia imeweka wazi Roho Mtakatifu ni nini. Lakini pia Biblia imeweka wazi juu ya nafsi mbili za Kristo. Lakini pia na Roho ya Nabii imeweka wazi ya kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya uzima wa Kristo, ya kwamba Roho Mtakatifu ni mfariji au msaidizi, ya kwamba Roho Mtakatifu ni zawadi ya juu sana njema ya Kristo ambayo mbingu zingepata kutoa. Roho ya unabii imeweka wazi au Biblia imeweka wazi ya kwamba Roho Mtakatifu ni njia ya uwezo wa kimungu ya kushinda uovu. Lakini pia Biblia imeweka wazi na Roho Nabii imeweka wazi ya kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya uungu iliyoongezeka wakati wa mwana wa Mungu ama Kristo alipovua Roho wake Mtakatifu kutoka kwa wasifu wake wa kibinadamu. Kwa hiyo Mungu atusaidie ama Mungu akusaidie unapoendelea kutafakari ujumbe huu, na lazima tujue kwamba kuna hitaji la watu wa Mungu kujifunza uungu katika nyakati hizi za mwisho. Kama ndivyo kuitasema unasema kwamba umuhimu wa kujua uungu katika nyakati hizi za mwisho. Kuna umuhimu gani? Umuhimu ni mkubwa sana. Ukimjua Mungu utafata, na nabii amesema hivi katika kitabu cha Ministry of Healing ya kwamba sikiliza, lengo kubwa ama umuhimu mkubwa wa kumjua Mungu katika saa hii ya mwisho ni ili tufanane naye na kufunua tabia yake. Ni sharti tumjue kwa usahihi. Lazima tumjue yeye jinsi alivyojifunua yeye mwenyewe. MH 809 paragrafu ya kwanza. Ili tumjue Mungu, ili tukome kuishi maisha ya dhambi, lazima tumjue Mungu kwa usahihi kabisa. Piga magoti tuombe kwa ajili ya somo hili ambalo mtumishi umelisikia. Tunapoenda kuomba, ni kushauri ya kwamba una haja ama nina haja ya kujifunza uungu katika nyakati za mwisho. Usiache kushare, kusubscribe, lakini pia kulike ujumbe huu ili uendelee kuwa mwanafamilia mpendwa katika chaneli hii ya Kanisa la Saa 11. Piga magoti tuombe kwa ajili ya kuhitimisha somo hili. Tuombe. Baba Mtakatifu wa Israeli, tunakushukuru kwa neema yako na upendo wako. Tumejifunza umuhimu wa kukujua wewe katika nyakati za mwisho, kujua masomo ya hema takatifu, wasifu wako Mungu pamoja na Wakristo. Ni masomo ambayo ndiyo wayo, ndiyo nguzo za kanisa letu la Waadventista, lakini pia wanaokutazamia kurudi kwako mara ya pili lazima wafahamu mambo haya, hasa wanaojiita wana matengenezo, wakitengeneza njia yako Bwana. Hebu tusaidie Bwana tuweze kuelewa masomo haya, maana mengine yanachanganya. Wakati mwingine watu wanashangaa hii ni nini, hii ni nini, lakini tunaamini ya kwamba watumishi wako watakapoendelea kujifunza wataweza kufunguliwa na wataweza kuelewa. Endelea kuwabariki na kuandaa, na utuandae wote kwa ajili ya uzima wa milele, kwani tumeomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Barikiwa sana.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na Mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno.
Wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.